Nikawasiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Magharibi B, nikamwambia kabla mimi sijaenda kwenye hilo eneo, basi ni vyema kwanza tukaja ofisini kwako nikajua angalau hili tatizo limeanza wapi, lakini ni vyema naomba na wahusika na wao wawepo. Kwa bahati akatoa barua DC kuwaita hao wahusika, lakini kwa bahati nimekwenda jana, huyu mmoja nimwambia yupo, mmoja yupo, mmoja yeye kasema haji, hata itwe na nani hatokuja. Pia na nikamwambia toeni barua, msimwambie kwa mdomo, mwambieni kwa barua kwamba Mheshimiwa Waziri anakuja. Lakini pia nimekuja hapa napo sijamkuta. Najua kama kuna tatizo, na kama ushasimamishwa ngazi ya kwanza imekusimamisha, ngazi ya pili imekusimamishwa, basi DC pia anakuambia njoo basi pia simamisha ujenzi, bado unaendelea. Kwa kweli sisi kama wizara hili swala kwa kweli tunalikemea. Sasa kwa upande wetu sisi wizara, leo tutachora tena hapa kwa mara ya mwisho, tutaitia X tena kwa mara ya mwisho, lakini akiongeza tofali moja tu DC na mkurugenzi wa mipango miji anatoa agizo hasa pavunjwe pote. Kweli si kitu cha kawaida, kwa sababu binadamu wa kawaida wanakuwa wanasikiliza wanapoambiwa, kwa sababu kwanza wawe na hofu. Hawa wenye mamlaka ya ardhi ni hawa, washakupa 1, 2, 3, bado wewe unaendelea tu kujenga. Sasa inaonekana hicho kiburi sijui cha wapi hicho.
Kila mmoja ana nafasi katika matumizi ya ardhi, lakini haki ya matumizi ya ardhi huwa inatolewa na Wizara ya Ardhi. Sisi wakuu wa wilaya ni wasimamizi tu wa kuona kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Sasa inapotokea pana mzozo pande mbili, wajibu wetu kuzuia kwanza eneo hilo lisitumike, iwe jengo iwe ardhi. Lengo ni kufikia hatua nzuri ya nani mwenye haki aendelee kutumia haki yake. Kwa hiyo wito wangu pale tunapokuwa na maagizo ya namna hii, wananchi wanatakiwa wayatekeleze. Maagizo ni ya serikali, huwa hayatoi Hamida au mkuu wa wilaya. Zile zinakuwa ni kauli za serikali.